Alexander TV for professional update.
Ndio maana Wizzy Gang upande wangu mimi nitake ni mzime dakika 0.
Utaki mzima ni dakika 0.
Ndio maana kama ukifuatilia ngoma yangu ambayo nimetoa siku hizi inaitwa Ubetwike.
Epo.
Paniengele kanyama kaloko bolanga linisha batwa maboko twike ini waboki boko ochi malungu male mabo. Apaniengele cha balene mabo umakolo kangwa mashene bibyo twichalile bya bene menge menge mtima makene batu. Bane batu batu bu uchumwa kona bitu batu mushile bikwa mwitu batu mwabwikanana wa mwitu twikini wa bea matembo mboloko twike ini waboki boko twike ini olo ya kaboloko piti matembo ale mabo twike mane masoka twike unalo osacha twike miane nalo oasa twike bene bene na oacha inde wike ochi ochi iyanja benu bibuchi ochi.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo tutapiga mastori na Uncle View aka Nyambi. Kwa kacho nje kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuaje mzee baba?
Au salama, niko poa kabisa.
Uko poa? Mishe vipi?
Tunapambana hivyo hivyo.
Kimwani fulani cha gharama hivi. Da.
Asante sana.
Shilingi ngapi?
Hii nimechukua 25,000.
25,000.
Ndio.
Mzigo uko poa.
Ndio mama.
Nimeuelewa. Naona kofia fulani hivi nyeusi black.
Ya kofia zinajulikana bei yake 15.
Shilingi ngapi? 15.
Ndio.
Okay. Kwanza tuanze kwa upande wa kazi zako. Kwanza hongera kwa kazi zako. Naona mapokezi yalikuwa ni makubwa sana.
Yani hata na mimi niseme asante sana, maana walivyopokea hii ngoma sikuwa na imani kama inaweza ikafanya hivyo.
Kabisa.
Ndio.
Ulikuwa ushakuwa kimya sana muda mrefu.
Ndio, muda mrefu ilibidi hiyo hivyo, maana majukumu yalikuwa yapo mengi.
Kabisa.
Ndio.
Okay. Kwanza tuanzie kwa pointi moja ya Yellow Bill ya Emoda. Jana kwenye status yako ulimpost Yellow Bill ukaandika kuwa nimemisi sana brother yangu. Hivi ulikuwa na maana gani?
Yeah, ile aliomba ni post yeye.
Aliomba.
Ndio, maana tunaongea na tunachati vizuri, akaomba ni post ile picha. Na baada mimi kuiposti, yeye ndo alicomment pale. Kama uliona kuna baadhi ya clip niliposti baada ya ile picha kusema timu kali.
Okay. Timu kali.
Yeah, alikuwa ni yeye ndo alicomment pale.
Alikuwa ni ndo alicomment.
Ndio.
Lakini before tulimzoea Uncle Nyambi pamoja na Yellow Bill hakukuwa na maelewano mazuri. So ilikuwaje mpaka ukaongea naye mpaka ukamposti tena nimekumisi brother yangu? Ilikuwaje hiyo kitu?
Yeah, unajua mziki kama mziki una vingi mwamba.
Kabisa.
Na wakati yeye yupo hapa maelewano yalikuwa hayapo kivile, ingawa siku zote wengine hawapendi wengine wawe juu ya wengine.
Kabisa.
Yeah, sasa baada ya kuwa mbali alafu naye akaanza kumisi uwepo wangu pia.
Alikumisi Yellow Bill.
Ndio. Haya.
Okay.
Ndio maana hata kabla yeye yupo hapa kazi zangu alikuwa anazikubali mwenyewe, mpaka hivi anazikubali.
Anazikubali.
Ndio.
Da. Kweli kabisa.
Ndio maana hakuna kazi ambayo nishawahi kuachia akakosa kuifuatilia na kucomment.
Kabisa.
Ipo.
Anasema kazi kubwa mwamba.
Ya kazi kubwa na kupiga saluti, maana ananifahamu mwenyewe.
Anaelewa kazi yako.
Anaelewa kazi zangu.
Unaga show mbovu.
Sinaga chombo.
Mambo hayo.
Ndio.
Okay, inasemekana kuwa kwa ukosefu wa Yellow Bill hapa kwetu Wizzy Gang ndo ameshikilia nafasi yake. Hivi kwa kitu hicho wewe unazungumziaje hiyo swala?
Ni uongo.
Ni uongo?
Ndio.
Kivipi?
Mimi sijaona kazi ambayo Wizzy Gang aishafanya na niogopesha ama ambayo inaweza ikanifanya mimi nione ameshika nafasi.
Du.
Haipo.
Lakini unaona hata tena zidi kukimbiza.
Hapana.
Kivipi bro?
Hapana, maana ukisema hivyo inabidi kwanza akumbuke ye yupo wapi ama yupo pale kwa nini na ni nani amemweka pale.
Du.
Ndio maana Wizzy Gang upande wangu mimi nitake ni mzime dakika 0.
Utaki mzima ni dakika 0.
Ndio maana kama ukifuatilia ngoma yangu ambayo nimetoa siku hizi inaitwa Ubetwike.
Epo. Ubetwike.
Yeah.
Kabisa.
Maana kama Ubetwike ukifuatilia verse zangu mistari mengi na mlenga ye.
Namlenga yeye.
Tikio nalo osache.
Kabisa.
Miane nalo oasa twike.
Epo. Mambo, yani Wizzy Gang ndio uliyemtoa wewe.
Yeah, ni mengi. Maana yule naweza nikasema muda mwingine ni mwanafunzi wangu.
Mwanafunzi wako Wizzy Gang.
Yeah, sasa siku zote wewe mwalimu hauwezi ukapinzana na mwanafunzi. Ndio.
Da.
Lakini mtaani kila unapopita utasikia Wizgenge, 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 Wizgenge. Na Wizgenge ishakuwa gumzo mtaani sasa hivi. So wewe ukisikia unapopita Wizgenge, ukipita kushoto Wizgenge, kulia Wizgenge, vipi? Inakuletea picha gani kwenye akili yako?
Maana hata napopita sidhani kama naweza nikasikia wanataja jina lake mara mbili.
Da.
Hapana.
Kivipi?
Mwamba mimi ni mtu ambaye huwa napenda kufuatilia kazi za watu wengine sana.
Kabisa.
Ya, na jina ambalo bado analo halijafika mbali, bado ni dogo sana.
Da.
Ingawa mwenyewe anataka muda mwingine akifika hata kwenye umati wa watu anataka ache naongea maneno pale ya kuwaponda watu wengine ile jina lake libaki, lakini siku zote mkubwa ni mkubwa.
Mkubwa ni mkubwa.
Na jina inabaki kuwa pale pale tu.
Da. Lakini tukiangalia kwa sasa hivi Wizgenge ndo kama jinsi wanavyosema mashabiki ameshikilia nafasi ya Emoda. Lakini kwa unavyoona wewe toka Emoda yuko hapa, unaona nani alikuwa kwanza kwa rap hapa kwetu?
Ya, baada ya Emoda kutoka hapa niseme, ama hata kabla Emoda bado yupo hapa, mwenyewe alikuwa ananikubali.
Alikuwa anakukubali.
Ya, na ndio maana hata kuna kipindi baada ya kuona upande wangu naanza kufanya mambo ya ajabu akatamani nirudi Kiboys tuungane, maana najua huu moto unakuja huku si mdogo, hauzimiki, unabidi bwana kwa kumfumba hapa ama kumfunga inabidi nimrudishe Kiboys.
Auzimiki kabisa. Da. Arudi. Du.
Lakini ikaona haiwezekani.
Da, Mungu wangu. Yaani Emoda mwenyewe aliona moto wa anko huyu. Anko, da, siwezi kabisa.
Ya, yeye mwenyewe ananikubali.
Anakubali.
Mwenyewe ananikubali maana hata kuna baadhi ya interview yake aliwahi kusema Uncle Vyuma mwenyewe idea zake nazikubali sana. Maana hajawahi kufanya idea ya kitoto.
Da. Ni za kiutu uzima tu.
Za kiutu zima, maana akiwaza anawaza.
Du.
Ndio.
Hivi turudi nyuma kidogo. Hivi idea zako wewe unatumia muda gani kwa kuzifikiria?
Ya, mimi situmie muda mwingi. Situmii muda mwingi. Ingawa nikikaa naangalia hii idea inaweza ikaenda mbali. Ni muda mchache tu, na mara nyingi idea zingine huwa naziandikia studio.
Sorry.
Yani nikisikia tu beat ikiniingia vizuri basi naanza kuandika.
Kabisa. Da. Hivi lakini ukipita mtaani unasikia anasema Wizgenge halinganishwi hapa kwetu. Unaweza kumwambiaje mtu huyo?
Akisema
Wizgenge kwa hapa kwetu halinganishwi na mtu yoyote.
kama alinganishwi na mtu yoyote, kivipi? Kulinganishwa kwa udogo au kwa ukubwa?
Kwa kujua kazi hapa kwetu, kujua kazi kabisa.
Hapana, hapana, ajui.
Ajui.
Wizgenge ajui.
Anaweza.
Hapana, ajui. Maana nikisema ajui, hivi juzi nilipata mashtaka hapa ya kwake.
Eti
Kuna kundi ya L Music Pepele kama unaifahamu.
naifahamu.
Walikuja wanadai hapa kuwa walimpa hela, wakaenda studio wa rekodi, lakini kufika kule kinachoshangaza ile verse ambayo aliimba kwenye ule wimbo wa Shai Ondela ndo verse alienda kuimba kwenye wimbo wao mwingine.
Yaani amekopi.
Amekopi.
Du.
Sasa wakashindwa kuelewa ni nini mpaka anaenda kuimba verse ambayo imeshaimbiwa.
Yaani anaiba mashairi au anarudia
Anaiba mashairi. Yaani tuseme anarudia kushindwa kuandika.
kabisa.
Sasa ndo wakaja wanadai kuwa nirudishe hela maana ni mwimbaji wangu. Nikasema hapana. Wizgenge nilimpushi tu.
Ulimpushi
Ila sikuwa pale kusema labda nitamchukua kwenye Zip Up Fire Hunters.
kabisa.
Hapana. Ila kwa muda huu ukisema maswala ni ya kwako na Wizgenge, mtafute yeye kama yeye, maana sasa hivi anafanya kazi kama kundi gani hapa ndo kama after brand ya jina yake ya kundi yake yenyewe sijui.
After Brand. Au ujue After Brand?
Naisikia sikia hivyo tu mtaani.
Lakini ngoma zako nazikubali.
Ngoma za Wizgenge za After Brand.
After Brand. Yes.
Kuna ngoma dogo fulani ndo nani yule kama Frank Sio ndo dogo anamchukua pale.
Yes.
Dogo anajitahidi.
Anajitahidi Frank kabisa yani.
Anajitahidi,
Hivi tukichukua After All Brand unitolee wasanii wawili, utamtoa nani na nani pale?
Pale kuwatoa wasanii wawili.
Yani wachukue wasajili kwenye The Hip Hop Fire Hunters.
Kwanza wawili hawezi wakatosha.
Kama wangapi hivi?
Anaweza akawa mmoja, alafu huyo mmoja anamchukua huku ikiwa nimekosa msanii mwingine.
Da, unaweza kumchukua nani?
Sio yule dogo Frank Sio.
Frank.
Ikiwa huku nimekosa mwingine wa kuziba.
Frank hayupo kwenye After All Brand, ambayo huko pale ni Araton, Jaskidayo, yupo Junda Boy na Wiz Gang.
Yeah. Ni na kama yule dogo hayupo kule, na maana pale sina msanii ambaye naweza nikachukua.
Hakuna msanii pale.
Hakuna pale.
Da, jamani.
Ndio.
Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Uncle Vyuma. Cause kwanza twende mbele kidogo.
Ndio.
Vipi kwa kazi za hapa kwetu na sanaa hapa kwetu, unionaje kama wewe?
Huu mwaka sanii naweza sema sanaa imepoa kidogo.
Kabisa.
Kama sanaa imepoa kidogo, lakini ni kufatana na baadhi ya wale ambao walikuwa wanafuatiliwa sana walikuwa na ukimya muda fulani, lakini nawahakikishia kuwa muda si mwingi sanaa yetu itakuwa vizuri na itarudia kama awali.
Yes. Kabisa.
Ndio.
Twike binalo oasa twike.
Twike vinalo asa twike miane nalo asa.
Da.
Bene bene na wacha wema kumanyoko.
Wewe kumanyoko. Yaani mtu ambao ulimfunda zena anakuambia ukilema vile.
Yani mtu namfunda alafu baadaye ndo anataka aonekane ndo amenifunda.
Kabisa. Wizgenge.
Na ndo maana nilikwazika sana, na ndo maana nitaka niweke public nimuulize sasa ile ubetwike.
Okay. Tuchukulie Wizgenge ndo ako hapa. Ni neno gani ambalo ungependa kumwambia?
Yeye ikiwa yuko hapa, nitamwambia pole kwanza kwa kile ambacho anachojiweka nafasi ambayo si ya kwake.
Okay.
Maana haiwezi kuwezekana wewe mtu unafanya kitu alafu ukawa unamweka mtu mwingine kwa mbele. Yeah, mradi ule mtu ndo iwe kama njia ya wewe zaidi sana kusafisha mambo yako.
Yaani kilalo.
Yani kama kilala, hapana.
Da. Wizgenge.
No, no.
Vipi, ungependa kuambia mashabiki nini kuhusiana na Wizgenge?
Ya, unajua siku zote shabiki ni shabiki, na shabiki akipenda kitu fulani hawezi kumbadilisha.
Kabisa.
Yeah. Lakini wategemee tu mambo mazuri kutoka kwa mwalimu wake Wizgenge.
Mwalimu, teacher.
Teacher.
Kabisa.
Ndiyo. Maana ye mwenyewe anakubali huu moto.
Da. Anakubali. Da, uncle.
Anakubali, yani anapigia saluti. Maana kuna siku hata nishawahi kukutana naye anaanza kuogopa kunipa hata mkono.
Kwa nini anahisi utachukua nyota yake au vipi?
Nikashindwa kuelewa shida ni nini.
Au anaogopa utoto bado unamsumbua
Utoto ni utoto tu. Utoto. Utoto unamsumbua.
kabisa. Labda kuna lolote ambayo ungependa kuhusiana na mashabiki zako, cha kwanza kuhusiana na muziki wako, cha pili kuhusiana na Wizgang, na cha tatu kuhusiana na Yellow Bill Emoda.
Ya, kwanza kuhusiana na mziki wangu nitawaambia wasubiri kwanza video ya Ubetwike, na niseme asante kwa mapokezi yao pia, maana audio yangu imetembea vizuri na sikuwa na imani kwa ukimya ambao nilikuwa nao muda mrefu kama wanaweza wakaipokea hivi.
Okay.
Yeah.
Kabisa.
Na cha pili kuhusu Wizgenge, naweza nikawaambia wasiweke imani sana kule. Maana ni mtu ambaye hatochukua muda kwenye game.
Kabisa. Hatuchukua muda.
Hatachukua muda kwenye
Unamtabiria kama muda gani hivi?
yeah, simtabiri muda lakini si muda mrefu sana, maana nisije nikasema na siku ikaja ikaonekana mimi ndo mchawi wake.
Ba.
Hapana. Lakini ndo hivyo tu.
Wizgang
Na kuhusu Emoda sina la kusema, maana saa hizi naweza nikasema yeye amezima.
amezima kabisa.
Amezima, ingawa anataka kujitahidi tahidi, lakini hapana, hakuna tena kwake, aache tu.
Wapi? Aache, yamemshinda.
Amemshinda, aanze tu.
Abaki kuwa manager.
Abaki tu kwa manager wa kuwasupport watu wengine.
Kabisa.
Ndiyo.
Da. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, tuliopiga mwingi na Uncle Vyuma aka Nyambi. Behind camera ni kwa director Picha, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.